Leo ikiwa ni kilele cha wiki ya anwani za makazi, kama ambavyo tumekuwekea taarifa ya mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo awali, Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Jerry Silaa naye amezungumza katika kilele hicho akigusia maboresho ya utoaji wa barua za utambulisho wa mkazi kidigitali, akieleza kuwa mwananchi hatalazimika kufuata barua kwenye ofisi za watendaji wa mitaa na badala yake ataweza kuomba kupitia simu yake kiganjani.
Kupitia maboresho haya ya utoaji wa barua utambulisho wa mkazi kidigitali, wananchi hawatalazimika tena kufuata barua husika kwenye ofisi za watendaji wa mitaa. Badala yake, wataweza kuomba kupata barua hizo kupitia simu zao za mkononi. Hatua hii itaongeza ufanisi na kuharakisha upatikanaji wa huduma mbalimbali. Aidha, ili mwananchi aweze kupata huduma hii, ni lazima awe amesajiliwa vyema kwenye mfumo wa kidigitali wa anwani za makazi, yaani NAPA. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha kuanzia mwezi Aprili mpaka Novemba 2024, Wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI ilifanya majaribio ya utoaji wa barua za utambulisho kupitia mfumo wa anwani za makazi katika mitaa 9 ya Tanzania bara na shehia 4 za Zanzibar. Tathmini ya majaribio imeonyesha kuwa sasa tunaweza kutumia huduma hii nchi nzima. Hivyo tunaomba Mheshimiwa mgeni rasmi uridhie kuzindua huduma hii ili ianze kutumika nchi nzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara imeandaa mpango wa miaka miwili unaoanza leo baada ya uzinduzi huu wa matumizi ya mfumo wa anwani za makazi. Mpango huu ni wa kuhakikisha waratibu na watendaji wote wapatao 21,487 wa mikoa na halmashauri zote Tanzania bara na Zanzibar wanapatiwa vishikwambi kwa ajili ya kuimarisha utekelezaji, uendelezaji na matumizi ya mfumo wa anwani za makazi.